Vipi guys, karibuni katika video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Na siku ya leo guys, niko na wanaume wanaohitaji kupata six packs. Yes, namna gani unaweza kuondoa kitambi na kutengeneza six packs? Kitu kizuri ni kwamba kila mtu hizi packs, hizi six packs anazo. Actually hii ni misuli ambayo tu ipo tumboni, na kwa wengi wetu misuli hii imefunikwa na mafuta. Ndio kitu ambacho tutazungumzia katika video ya siku ya leo, unawezaje kuyatoa hayo mafuta na kuifanya misuli yako ionekane vizuri ndani ya muda mfupi. Well, kabla sijaendelea, hiki ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu, ni kitu ambacho unatakiwa ufanye hatua kwa hatua. Ukikosa kimojawapo unaweza usipate matokeo mazuri. Hii
Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.
Well, kitu cha kwanza katika kuondoa kitambi, kumbuka chakula kina asilimia 80, mazoezi yana asilimia 20 tu. Yes, asilimia 80 inamaanisha kwamba unatakiwa uzingatie vyakula. Hiki kitu haukikwepi. Usifanye mazoezi kwa muda mrefu ukizani kwamba utapata matokeo mazuri endapo hautazingatia vyakula. Okay. Na ili uweze kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini ni lazima uwe katika calorie deficit. Calorie deficit inamaanisha kwamba nishati lishe unazoziingiza ndani ya mwili wako kwa siku ziwe kidogo zaidi ya zile ambazo unazitoa. Yaani ni sana kukwambia kwamba kile unachokula kiwe kidogo kuliko kile unachokitoa katika kipimo cha nishati. Okay? Nishati kwa jina lingine, kwa jina la Kiingereza wanaita calories. Kila chakula unachokula kina nishati zake. Hii mada ya chakula ni pana. Usijali, nitakupa link ya video ambayo nimeelezea vyakula kwa kina, jinsi gani unaweza kuzingatia upunguze mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Zingatia vipi? Epuka vyakula vyenye calories nyingi, mfano vyakula vyote vilivyokaangwa. Yaani kama unataka samaki ni bora ukamchemsha, ukamchoma au ukamwoka kuliko kumkaanga. Ukimkaanga unaongeza calories ambazo hazihitajiki. Okay? Ni protini nzuri, lakini ukipika vibaya haitakupa ushirikiano katika kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Kama ni viazi unataka kula, kula viazi vyako vya kuchemsha, kuchoma au kuoka. Epuka chips na vyakula vingine ambavyo vimefanya nini, vimekaangwa, kwa sababu haitakuwa rafiki. Kundi lingine lenye calories nyingi ambazo sikushauri utumie kama unahitaji six packs ni vyakula vya wanga, sana sana wanga mbaya. Okay, wanga sio wanga zote ni mbaya. Kuna wanga ambao ni mbaya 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 zaidi, mfano ile inayotokana na nafaka zote zilizokobolewa. Unapenda kula mkate, mandazi, chapati kila siku asubuhi, basi hii haitakuwa rafiki kwako endapo vitu hivyo unavyokula ni nafaka yake imekobolewa, kwa sababu calories zinakuwa ni nyingi zaidi, virutubisho kidogo, kitu ambacho sio rafiki katika kujenga six packs. Yeah, so hakikisha una master kwanza upande wa chakula. Master kwanza upande wa chakula kabla haujaanza kukesha gym kufanya mazoezi, kwa sababu utakuwa ukiuchosha mwili endapo hautaupatia virutubisho sahihi. Unaweza kula chakula kingi kama hichi, lakini kalori zake zikawa kidogo na ukashiba tu vizuri, ikiwa na maana kwamba hivyo ndivyo unavyotakiwa kula. Usijinyime, usijishindishe njaa, usiende kwenye diet ngumu kwa ajili ya kuondoa kitambi. Kula kawaida ushibe, lakini chakula chako kiwe na calories kidogo, tofauti na mtu ambaye atakula hivi. Ukila hivi umekula calories nyingi na umekula chakula isitoshe usishibe. Yaani unaweza usishibe na calories nyingi na bado ukaendelea kupata kitambi. Kama unajiuliza kwa nini sipungui, basi unakosea katika uchaguzi wa vyakula. Okay, fanya sana mazoezi ya tumbo, kata tumbo, kwa sababu tunaambiwa yanalenga tumbo, basi yanatengeneza six packs. Of course ni kweli ni kwamba mazoezi ya tumbo unavyoyafanya yanajenga misuli, lakini kama ukiyafanya peke yake utabakiwa na yale mafuta ambayo yapo juu ya tumbo, kitu ambacho kitakuzuia kufanya nini? Kuonyesha six packs zako ambazo tayari umeshazijenga. So zoezi aina ya pili ni lipi? Ni mazoezi ya cardio. Yes, mazoezi ya cardio ni mazoezi yote ya Yanayohusisha kurukaruka sana, kukimbia, yani yanapelekea mapigo ya moyo wako kwenda kasi. Yaani mazoezi ambayo yatakusaidia kuunguza mafuta mengi zaidi, na mafuta yakiwa yanaunguzwa kunafanya mazoezi ya tumbo, basi yale mazoezi ya tumbo hapo ndipo utaona umuhimu wake. Yaani six packs zako zitaonekana nje, kwa sababu kado itakata mafuta, yani itaunguza mafuta ya juu, alafu yale mazoezi ya tumbo yatakusaidia kujenga ile misuli. Umenielewa? Kwa hiyo kama unafanya mazoezi sana na unafanya mazoezi aina moja, utachelewa kupata matokeo. Na kama unahisi hii ni ngumu, tunaweza tukakusaidia kama tunavyowasaidia wengi katika programu yetu. Mfano, huyu ameanza programu akiwa na kitambi. Sawa? Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo tumeifanya ni kumsaidia kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri. Na katika kupungua unaweza usijifurahie sana. Ili uweze kupunguza mafuta unaweza ukabadilika na muonekano wako ukawa mdogo. Mfano huyu katokea hapa kwenye 90 na hapo namuona yupo kwenye 74 na hapa kapungua hadi 68. Ni kwa sababu alikuwa bado ana mafuta. Baada ya kutoka hapa sasa tumeanza tena programu ya pili ya kuanza kuongeza mwili kadiri anavyotaka yeye, lakini katika kuongeza kwake tunahakikisha kitambi ambacho kilikuwa kwenye 90 hakirudi. Na hichi ndicho ambacho nakueleza katika video ya siku ya leo kwamba kama una mafuta kwanza yaondoe mafuta yako upungue vizuri, ndipo uanze kujenga misuli au kuongeza sehemu ambazo unazitaka. Okay? Kuna mtu juzi kati aliniuliza kuhusiana na BMI. BMI of course inatumika kwa ajili ya kujua kwamba mtu yuko vizuri kiafya au la. Ya, tunaangalia uwiano wa urefu na uzito, lakini nikwambie katika afya kuna mambo mengi zaidi ambayo hayawezi yakajitosheleza kuelezewa na BMI peke yake. Okay? Unaweza ukawa una uzito ambao kwenye BMI unaonyesha kwamba upo uzito stahiki, lakini una kitambi, yani una mafuta mabaya yaliyokithiri. Hiyo huwezi ukasema uko salama, na huwezi ukasema uko vizuri kiafya. Kwa hiyo kwa kuangalia range tu haitoshelezi kukuonyesha kwamba wewe uko vizuri. Zaidi jiangalie kiasi cha mafuta na kiasi cha misuli kwenye mwili wako kama vina uwiano. Kama una misuli mingi alafu una mafuta kidogo, hata kama uzito wako ni mkubwa, naweza nikakwambia kwamba you are safe, uko salama. Angalia bodybuilders, hawa wana uzito mkubwa zaidi ya ule ambao recommendation imewekwa kwenye nini BMI, kwamba ana misuli mizito. Misuli of course ni mizito kuliko mafuta, so lazima atakuwa ana uzito mkubwa kuliko mtu ambaye ana uzito tu wa mafuta peke yake. So huyu mtu huwezi ukasema kwamba hayuko na afya bora wakati ana misuli mingi kuliko mafuta. Mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini, hayo ndo hatarishi na ndo kitu ambacho unatakiwa uzingatie zaidi kupambania, na sio uzito tu peke yake. Uzito ni namba. Sometimes tunasema kwamba uzito peke yake hautoshelezi kukuonesha kiwango chako au level yako katika afya yako au status ya afya yako, okay? So iko ni kitu ambacho nilikuwa nataka niweke clear kwamba usiangalie tu namba. Inaweza ikawa kipimo cha awali, lakini sio kipimo kinachoonyesha kwamba kila kitu kwamba uko alright, afya yako ni nzuri au ni mbaya according to tu hizo namba za uzito. Zaidi angalia composition yako. Ndo hichi ambacho tunakifanya katika video ya siku ya leo, kuondoa mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini na kujenga misuli. So inakushinda kabisa, tutafute kupitia namba zetu za WhatsApp 0683 836293 ili tukutengenezee program ambayo italingana na vipimo vyako. Guys, kitu kingine ni ujue kwamba umri, jinsia, aina ya kazi unayoifanya, genetics ni vitu ambavyo vina contribute, vinachangia katika wewe kupata matokeo ya haraka au taratibu. Hauwezi ukaforce sometimes. Kwa mfano mtu mwenye umri mkubwa kuanzia miaka 40 na kuendelea, mwili wake uwezo wa kujenga misuli hauwezi ukafanana na mtu mwenye umri mdogo 25 au chini ya 30. So hawa watu wawili wataongezeka misuli katika rate tofauti. Au muda au uzoefu wako katika mazoezi pia unaweza ukatuambia kasi ya wewe kujenga au kuongezeka misuli kwa haraka. So ndio maana kila mtu anatengenezewa programu yake kulingana na vipimo vyake, na hivyo vigezo vingine tunavizingatia. So yeah guys, ukiwa na swali lolote niulize sehemu ya comment, usinifuate WhatsApp kwa ajili ya kuniuliza swali kwa sababu maswali mengi yanafanana, tunajibu YouTube tu. WhatsApp ukinifuata ni kwa ajili ya maelekezo ya program. Kwa hiyo unataka program ya Kuondoa kitambi, program ya kutengeneza six packs, utatuma ujumbe na tutakupatia maelekezo vitu gani unatakiwa ufanye ili uweze kujiunga kwenye program zetu guys, okay? Na kitu kingine kwa wale ambao wanahitaji protein, pia unaweza ukatutafuta tukakuelekeza ni protein gani ambazo tunaweza tukakupatia popote ulipo. Well guys, kwa siku ya leo nitaishia hapa. Tuonane katika video zijazo. Bye bye.